Kwa hiyo na leo tunakwenda kuchukua pointi zetu tatu.
Kwa matarajio yako ni nini labda kwa
Ni ushindi, hakuna matarajio mengine.
Sisi hatujui ubora, sisi tunawakanda hapa ni nyumbani.
Kupiga sita lakini kule.
Sisi wenyewe bora mwanangu.
Ah?
Eh.
Na mpenzi mtazamaji wa Yode TV, mimi naitwa Mr. Emakech kama kawaida, na hapa nipo dimba la Lake Tanganyika, dimba ambalo liko tayari kwa niaba ya mechi ya NBC Tanzania Bara ambako Mashujaa atakuwa anamkaribisha Young Africans leo saa 10 kamili jioni watakuwa wanakipiga hapa. Tutataka kujua mawili matatu kutoka kwa mashabiki ambao wako hapa na tuweze kuelewa nini kinaendelea maeneo haya ya Lake Tanganyika. Japokuwa watu wanazidi kujaza uwanja huu wakizidi kuanikiza kwa shangwe, makundi mbalimbali ya washangiliaji yanazidi kuingia katika ukumbi huu. Hebu tuwatafute watu wachache ili tuweze kujua nini kinaendelea maeneo haya ya Lake Tanganyika. Lakini kikubwa zaidi unatakiwa usubscribe, lakini pia kuweka alama kengele ili wakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibu sana. Okay, naam, haya ndio makundi tofauti tofauti ya mashabiki ambao wanazidi kumiminika na kujaza uwanja wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma. Mambo ni mazuri kabisa. Young Africans wanaingia muda si punde watakuwa wamekwisha kufika hapa dimbani, lakini pia Mashujaa ambao ni wenyeji wa mchezo huo watakuwa wanaingia maeneo haya ya Lake Tanganyika. Hivyo tukae tayari kabisa, tukae tayari, tujipange kwa niaba ya kushuhudia kandanda na mechi bora, moja kati ya mechi ambayo ni daraja la juu kabisa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Okay, endelea kusalia na mimi, naitwa Mr. Emakech na hii ni Yode TV. Usitoke hapo ulipo maana tuko live bila chenga na hapa tutaendelea kukuhabarisha mambo yote ambayo yatakuwa yanatokea maeneo haya ya Lake Tanganyika. Karibu sana, karibu sana, uendelee kushuhudia yote ambayo yanaendelea kutokea hapa. Okay. Soon as possible nakupeleka uone namna gani watu wamejipanga, lakini pia nitakupeleka uone mashabiki jinsi wanavyozidi kuingia na kuanikiza timu zao. Yes. Na ndugu mtazamaji wa Yode TV, langu jina ni Mr. Emakech na hapa nimekutana na moja kati ya mashabiki wa Dar es Salaam Africans ambao wamekuja kuanikiza kwa niaba ya kusapoti timu yao. Mzee, shikamoo.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Bundala Buyago. Ya, ni mwanachama wa Dar Young Africans.
Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea hapa hapa Kigoma mjini, haswa mtaa wa Burega. Tumekuja kwa ajili ya kuona kwamba tunasonga mbele kama kawaida yetu. Ndio.
Na swala la Dar es Salaam kufika katika mkoa wa Kigoma kwako wewe ina maana gani sana?
Ina maana kubwa sana kwa sababu ndio timu bora. Kwa hiyo ile tu kwamba imefika hapo, umeona wewe mwenyewe unaweza kujidhihirisha kwamba ni timu gani ambayo iko bora kwa nchi yetu. Mambo yametaradadi, wewe mwenyewe unaona.
Nini unazingatia vigezo gani mpaka useme timu bora?
Vigezo kwanza, kwenye ligi kuu ndio tunaongoza. Angalia idadi ya watu ambao wamejitokeza kwa leo, ni kitu ambacho hakielezeki. Kwa hiyo lazima tufurahi. Kwa hiyo na leo tunakwenda kuchukua pointi zetu tatu.
Kwa matarajio yako ni nini labda kwa
Ni ushindi, hakuna matarajio mengine, ni ushindi.
Lakini Mashujaa wafungi mara mbili ovyo ovyo.
Mashujaa hamna shida, Mashujaa mara ya mwisho hapa tumempiga tano hapa. Kwa hiyo na leo tunategemea kwamba hata kama hazitafika.
Hapa nimekutana shabiki mwingine wa timu ya Mashujaa kutokea Kigoma na amevalia uzi kabisa wa Mashujaa, amependeza kweli. Brother, vipi?
Shwari kama kawa.
Safi, ni kwema?
Kwema kabisa.
Aise, naona umejitoa kimasomaso na kuja kusupport timu yako.
Eh, kabisa kabisa.
Lakini una matarajio gani kwenye mechi hii?
Leo tunawaua tatu.
Ah, tatu kabisa.
Eh, tatu tatu bila.
Ni Yanga au ujue?
Yanga mtoto mdogo tu.
Kwa utishiki na Yanga?
Eh, tatu babu, tatu.
Lakini wanasema kwamba Yanga ndio timu ambayo ni bora sana msimu huu.
Sisi hatujui ubora, sisi tunawakanda hapa ni nyumbani.
Kupiga sita lakini kule.
Sisi wenyewe bora mwanangu.
Ah?
Eh.
Basi asante sana brother.
Ah, poa, haina noma.
Haya. Naam. Hiyo ni timu ya Mashujaa ambao wanashuka na kuingia kwenye uwanja, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo huku tukisubiria Young Africans na wenyewe waweze kufika. Hivi karibuni tu watakuwa wanafika katika dimba hili la Lake Tanganyika na tutakwenda kushuhudia kandanda maeneo haya ya Lake Tanganyika. Naam.
Hiyo bado ni timu Mashujaa, bado wanaendelea kushuka. Huyu hapo ni Kipenseli. Huyu Crispin Ngushi anaendelea ameshuka pia hapo. Crispin Ngushi. Huyu hapo ni Athmani. Wanaonekana kuwa wanajiamini sana kwamba gemu hili wao wanaliweza vizuri kabisa. Benchi lao la ufundi pia linashuka taratibu, wanakwenda kuingia kwenye dimba hili la Lake Tanganyika. Suni hivi watakuwa wanauanza mchezo. Naona wamewasili katika dimba la Lake Tanganyika. Yes, hawa hapo Young Africans hawa hapo wameingia kwenye gari hapo. Tunamuona Babu Kaju, tunamuona Boka huyo hapo, Djigui Diarra na wengine wengi wakina Max Nzengeli. Naam, mambo ni mazuri kabisa. Dar es Salaam Young Africans wameweza kufika hapa. Yes, hii ni Yode TV. Mimi naitwa Mr. Emakech. Nipo kwa niaba ya kukupa stori zote ambazo zitakuwa zinatokea maeneo haya. Watu ni wengi kabisa hapa nje wanaendelea kuzifuatilia timu hizi zote mbili, lakini kikubwa zaidi ni mechi hii ya ligi kuu ambayo